Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali raundi ya pili ambao tumetoka kutazama katika dimba la Mkapa siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Nyassa Big Bullet kutokea katika nchi ya Malawi. E bwana, kama umeupenda mchezo wa Simba siku ya leo, hebu gonga like hapo kisha tuende sawa. Ifahamike klabu ya soka ya Simba katika dakika ya 29 kupitia kwa Moses Phiri akaweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kupata bao la kwanza akipokea pasi safi kutoka kwa Mwamba Lusaka Clatous Chama. Lakini bao la klabu ya soka ya Simba, bao la pili liliweza kupatikana katika kipindi cha pili kupitia kwa Moses Phiri mara baada ya mchezaji Augustine Okrah kumsetia mpira mzuri na mchezaji Moses Phiri akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Siku ya leo Simba wameweza kucheza kikubwa na wameweza kupata matokeo mbele ya timu kubwa ya Nyassa Big Bullet, na Simba wameweza kufuzu hatua inayofuatia ya raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika, na Simba atakwenda kukutana na mshindi kati ya Red Arrow na Atletico Petro de Luanda, ambapo Atletico Petro de Luanda inatokea katika nchi ya Angola, huku Red Arrow wao wakitokea katika nchi ya Zambia. Kwa hiyo kwa upande mwingine siku ya leo Simba wameweza kufuzu raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuifunga mabao mengi klabu ya soka ya Nyassa Big Bullets kutokea katika nchi ya Malawi, ambapo kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi ambacho kimeweza kupata nafasi ya kwanza golini alianza Aishi Manula, namba 2 akaanza Israel Mwenda, huku namba 3 akianza Mohamed Hussein, namba 4 akaanza Kennedy Juma.